Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya ikiwa tunaendelea na robo ya tatu ya mwaka huu wa 2024. Robo inayosema kitabu cha Marko. Na hii ni somo la 8, somo lenye kichwa kinachosema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya pili. Juma lililopita tuliangazia sehemu ya kwanza ya somo hili, na katika juma hili tutaangazia sehemu yake ya pili. Hii ni kwa ajili ya Agosti 17 hadi 23, na hii ni Sabato mchana. Somo la juma hili, Marko sura ya 10, Mwanzo sura ya kwanza 27, Mwanzo 2 aya 24, Wagalatia sura ya 4 ya kwanza na aya ya pili, Warumi sura ya 6 ya kwanza hadi ya 11 na Isaya 11 ya kwanza hadi ya 16. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Marko sura ya 10 na ile aya 45. Neno la Mungu linasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Juma hili linaimaliza Marko 10, kukamilisha sehemu maalum ambapo Yesu anawafundisha wanafunzi wake kujiandaa kwa ajili ya msalaba. Karibu nusu ya sura inawahusu wanafunzi wenyewe na sehemu iliyobaki inahusu masuala muhimu kuhusu wanafunzi, lakini yanasimuliwa kwa mtazamo wa wengine wanaokutana na Yesu. Mafarisayo wanakuja na kushindana naye juu ya suala la talaka. Wazazi wanawaleta watoto wao ili Yesu awabariki. Tajiri anaulizia habari ya uzima wa milele, na kipofu anaomba apate kuona. Sura hii ya Marko inabeba mafundisho muhimu kuhusu inachomaanisha kumfuata Yesu, hasa inavyohusiana na kuishi kwa wakati huu, ndoa, watoto, jinsi ya kuhusiana na utajiri na thawabu na gharama ya kumfuata. Tukio la mwisho katika sura hii ni kuponywa kwa kipofu wa pili. Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi 52. Linganisha na Marko 8 aya 22 hadi 26. Linatoa hitimisho la sehemu hiyo. Marko sura ya 8 aya 22 hadi sura ya 10 aya ya 52. Na maelezo mazuri ya kile ambacho kumfuata Yesu hugharimu na kusababisha. Kwa pamoja masomo haya yanamwandaa mfuasi wa Yesu awe mwanafunzi miaka 2000 iliyopita na wanafunzi katika karne ya 21 kwa ajili ya changamoto zinazoambatana na wanafunzi. Siku ya Jumapili tutajifunza mpango wa Mungu kwa ndoa. Jumatatu, Yesu na watoto. Jumanne, uwekezaji bora kabisa. Jumatano, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi. Alhamisi mada itasema wataka nikufanyie nini? Na katika siku ya Ijumaa jifunze zaidi. Kumbuka hii ni robo ya tatu kitabu cha Marko. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.